Mlimani City na watakuja. Haleluya. Endelea kupiga makofi anapokea timu. Yes. Mtumishi wa Mungu.
Yaani makofi hayatoshi, sikie makofi tena zaidi kwa mtumishi wa Mungu Rose. Yaani Rose tungeongeza dakika moja tu ungesikia wanaopokea Bwana waje mbele.
Oho.
Yaani alikuwa yuko serious.
Hapo roho inamuuma sana watu wajaokoka.
Roho yako inamuuma kabisa kwamba kama kuna mtu anataka kupokea Yesu jioni ya leo aje mbele. Na imebakia kidogo, sikia tena makofi yake kwa mara nyingine jamani.
Alright, basi kwa wakati huo naomba ni kama kuna mtu ananielewa, lakini naona ndoa ya mtu mmoja inakwenda kurejeshwa siku ya leo. Sijui kama kuna mtu ananielewa, lakini ninaona heshima ya mtu mmoja inakwenda kurejeshwa. Sijui kama kuna mtu ananielewa, lakini naona afya ya mtu inakwenda kurejeshwa. Walikucheka na kukudharau wakafikiria huwezi. Walifikiria umekufa, lakini watakuona uhai. Walikucheka wakafikiria imekwisha, lakini wataona unasimama na kuinuka tena. Walikuwa wamekuzoea kukuona kwenye vituo vya daladala, watakuona ukipusha kinga yako. Nasema ninaona afya ya mtu inakwenda kurejeshwa. Ninaona elimu ya mtu inakwenda kupewa thamani. Oh, ninaona mtu akienda kufutwa machozi katika jina la Yesu. Acha kila mmoja ipo nguvu kubwa sana ya Mungu wakati.
Hata polisi wanaambiwa. Pambana upate picha. Yaani mwandishi akose kazi kwa sababu ya uzembe wako wewe ukose kazi.
Utaanguka sasa mwisho wa siku.
Kama kitu tembea.
Eh.